Kusoma Qur'ani. Ni ustadhi ambaye amehitimu ila yuko chini ya maji. Ajitolele, ajitoe hapa, hakuna mambo ya kuweka, wanasemaga nini, inaitwa nini? Takia. Hapa tufundishe, tuondoe hiyo mambo ingine, tupatie vijana elimu inshallah. Na wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Mohamed.
Mohamed nani?
Ian Obat.
Na kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa?
Obat Ian Jacob.
Niulize, kabla ya kusilimu ulikuwa unaenda kanisa yoyote?
Eh.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Christ Embassy.
Christ Embassy. Yaani hiyo embassy zinaitwaje? Zile balozi ya Yesu. Ubalozi wa Yesu. Na ukuwa hii hata kufika kwa Yesu na ubalozi ulikuwa ndani ndani. Sasa ndugu yangu, nini kilikupendeza mpaka ukawa Muislamu?
Nilijipata nimependa tu hiyo dini tu.
Ulijipata tu umependa.
Yeah.
Na kutoka uingie, unauonaje Uislamu?
Iko sawa.
Uko sawa. Uliposilimu kuna changamoto ulipata?
Kwa marafiki.
Walikuwa wanakuambia nini?
Unajua nilisimika enzi wa Ramadhan.
Ndio.
So alisema nimefuata pilau.
Oh, umefuata daku.
Yeah.
Yaani umefuata kula. Ndivyo walivyo. Hata juzi nilikuwa mtaa wa Ruben, nikasikia kuna wengine wanasema, oh, hawa watu wanasilimu tu kwa sababu wanafuata chakula. Chakula kawaida. Usilimu usisilimu, riziki yako ile imeandikwa na Mungu, lazima unafanya nini? Lazima unakula. Unajua kuna watu hawana akili. Sijui ni akili zao hazina akili ama ni wao hawana akili. Kwa sababu uwe Muislamu usikuwe Muislamu bado utakula. So hauwezi sema mtu anaingia kwa Uislamu kwa sababu ya chakula. Tena ndio huo Uislamu ndio huu mpaka tajiri kutoa sijui mpaka sijui afanyiwe nini, karibu wengine wasujudiwe. So hatuwezi sema kwamba mtu anaingia Uislamu kwa sababu ya maslahi fulani, kwanza ya chakula. Kwa sababu hata wale wanafaa kutoa wengine ni wagumu. Wale ambao wanasaidia ni wale maskini. Yaani na wale ambao mtu akona kidogo, huyo ndiye anawezaga kushare na yule mwingine. Lakini mtu ako na tirela 100 kwa barabara, hajui maskini ni nini, Sheikh. Huyo unaenda kwa mtu ako na tirela 20 kwa barabara, unamwambia oh Sheikh, kuna vijana wako na matatizo ya iftari, tunaomba tupate angalau hata kama ni unga kwako. Unasikia nasema saa hii hali si nzuri, shida zimezidi. Nako na tirela ngapi? 20. Tirela moja ina cost almost 20 million. Lakini kutoa unga moja ya ugali ni mtihani. Unatarajia baraka zitoke wapi? Ndio mara unasikia moja imeanguka na huko imeagusha, ilikuwa imebeba unga tirela mzima, imeibiwa yote ikaenda. Kwa sababu wewe hutoi katika njia ya Allah. So Allah analazimisha inaenda kwa njia zingine sasa. Wengine wamekosa kutoa zaka. Watu wangekuwa wakitoa zaka hakungekuwa na matatizo. Tungekuwa kuna miradi ya dawa ingefanyika kwa wepesi kama zaka ziko. Wanaoingia katika dini wangesimamiwa vizuri, kungekuwa na Baitul Mal. Wale ambao kutoka uingie katika Uislamu umesoma soma na ukasikia visa visa hapo nyuma, zama za dola za kina Saidina Omar, kulikuwa kuna Baitul Mal, ilikuwa kuna chakula ambacho kimewekwa tayari kwa ajili ya wale wahitaji. Sasa hivi kuna Baitul Mal wapi? Hakuna. Leo Muislamu anagojeka, inakosekana mpaka pesa ya bili ya hospitali. Unakuta bili ya kulipa hospitali inachangiwa karibu hata miaka 2. Ama mtu hata amekufa Muislamu anakosekana kutolewa hospitalini kwa sababu hospitali inadai, na hali ya kuwa wenye uwezo wako. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo ziko katika dini yetu ambazo hazifai kuwa tukishikana, hususan watu wakishika ile njia inayofaa. Matajiri wa play part yao, sisi tu play part yetu, kila mmoja play part yake katika Uislamu. Itakuwa kuna maskini katika dini.
Wale vijana hawajaoa wanasaidiwa mpaka kuoa, wanapewa makazi, wao wanawekewa makazi, wanasaidiwa kufanya zile ndoa. Alhamdulillah. Lakini saa hii nani atakusaidia kuoa? Inabidi mtihani unakuingilia, unakavuta na huko, na ni hatari. Siku ya kiyama utaenda kumwambia nini Allah? Unaona? Na ni hivyo unakuta sisi ni wanadamu, ni vitu zinatupata, lakini mitihani ingine tunapata kwa sababu ya kukosa ile njia sawa sawa na kukosa ule uelekevu. Saa hii tunasema kuna ulama yupi ama kuna kiongozi yupi ambaye tunaweza sema ni kiongozi wa Kiislamu? Uislamu hauna kiongozi. Sio kama zama za kina Saidina Ali, unakuta kwamba kuna khalifa anaongoza karibu aongoze dunia nusu, na anajua shida. Mtu yuko Maka anajua shida ya Muislamu yuko Syria, kwa sababu kulikuwa na uongozi. Sauti yake akiongea inasikika na Waislamu wote. Saa hii tu ukitaka kujua kuna mtihani wa uongozi, leo ikifika ni kufunga saumu, kadhi ametangaza siku yake, maulama wengine wametangaza siku zao. Yani hakuna kauli moja katika Uislamu. Haijulikani tutafuata ulama huyu ama huyu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema tutii wenye mamlaka juu yetu. Kwa hivyo Uislamu, na tusikufe moyo, Uislamu unahitaji ile msimamo na unahitaji kuwa na kiongozi. Mahala ambapo hakuna amiri, amiri wake ni nani? Shetani. Sasa sisi Waislamu hatuna amiri duniani, inakuwa sasa tunaongozwa na Ibilisi. Ndio leo kila mtu akitaka chochote kutemea vikohozi Muislamu, kuduga vidole macho Waislamu, kwa sababu hatuna kiongozi, hatuna uongozi, hatuna utetezi, hatuna mtu ambaye anatuweka pamoja. Hali ya kuwa Waislamu tunafaliwa kuwa kitu kimoja, kama jengo moja lililoshikamana barabara. Leo wewe unasema mimi ni wa shehe fulani, mwingine mimi ni wa shehe fulani, hali ya kuwa Uislamu hakuna hiyo. Sisi ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sio shehe yule na shehe yule. Wale wanaondoka tu wanakufa, na wao sio wameleta Uislamu. Uislamu umeletwa na Allah kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni vizuri sana tukuwe na imani katika dini yetu, na sisi wenyewe tu, mimi hulilia sana ile umoja wetu, tuzidi kuwa na umoja na mahaba baina yetu, tusifanane na wale, kwa sababu nao Uislamu huwezi jilinganisha na mtu ati kwa sababu ni shehe anavuta sigara na wewe si hata Yusufu anakavutaga, wacha nikavute. Utachomwa pamoja na huyo shehe wako. Fuata Mtume na Allah. Tumeachiwa kielekezo. Mtume alipoondoka ametuachia Qur'ani na suna zake. Wengine wanasema ni vizito viwili. Tumeachiwa Qur'ani, wengine wanasema Qur'ani na nyumba yake, Qur'ani na suna zake. Ukifuata ile tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukafuata Qur'ani tukufu, basi umepata mwelekeo. Usifuate Sheikh Saidi alafu mkute Sholoni anakameza pap, unasema ai, si hata yeye huwa anakadunga na ni shehe, acha na mimi nikadunge, utaona moto. So ndugu yangu, unajisikiaje ukiwa katika Uislamu?
Niko sawa.
Uko sawa kabisa. Haya, karibu sana. Naona kijana mdogo hapa. Kijana unaitwa nani?
Jamal Sultan.
Jamal Sultan. Umechukua yote yote. Mpaka wewe ndio sultani wa area hii. Uko na miaka ngapi?
15.
15. Umesilimu lini?
Last year.
Last year. Last year ulikuwa bado Muislamu, bado kama ulikuwa uko 15. Saa hili last year ulikuwa 14. Hukufaa kusilibishwa, ulikuwa Muislamu, lakini vizuri kama ulianza tu kuendelea, hiyo ndio Uislamu. Kijana wa miaka 10 hajafikisha miaka 15 hajakuwa Mkristo wala baniani, bado ni Muislamu. Msichana kabla hajaona siku zake bado ni Muislamu. Akianza kuona siku zake ndio ametoka katika dini, ndio anahitaji kusilibishwa. Lakini yule hajawahi kuona hizo siku anapata tu jina na anakuwa Muislamu. Hivi unaishi na nani huku?
Na wazazi wangu.
Na wazazi wako ni Waislamu? Ni wa dini gani?
Wakristo.
Ulipokuwa Muislamu walisema nini?
Hakuna.
Hakuna. Hawana matatizo na wewe na Uislamu. Wanajua wewe ni Muislamu na hawana matatizo.
Ndio.
Unasoma?
Yes.
Uko?
Nimemaliza.
Umemaliza form 4 ama 8?
8.
8. Na ni wao wanakusomesha na hawana shida na wewe, wanajua unaendaga kusali. Okay. So we shukuru wazazi wako ni wazazi wazuri, na Mungu ajalie wasije wakakuletea shida, wabaki hivyo hivyo mpaka na Mungu ajalie pia na wao wafuate dini.
Inshallah. Amen.
Na wewe kijana unaitwa nani?
Saddam.
Saddam. We alikumbusha Hussein. Saddam, uko na miaka ngapi?
15.
15. Na wewe umeingia dini lini?
Last year.
Eh?
Last year.
Last year. Na wewe unaishi na nani huku?
Wazazi wangu.
Wazazi wako. Wanajua umekuwa Muislamu?
Eh.
Kabisa wanajua.
Eh.
Na wao ni Wakristo.
Eh.
Kutoka ukuwe Muislamu wanakuletea matatizo yote?
Ah.
Kwa hivyo wako radhi kabisa. Ninapowauliza hivyo sio kumaanisha ati mpaka tuwafuate, lakini ni ile tu kujua situation na hali zenyu. Unaona? So kama hawana matatizo, mshukuru sana na Mungu awaelekeze wakuwe Waislamu kama nyinyi. Sawa? Haya, na wewe kaka unaitwa nani?
Hussein.
Hussein. Hussein, na wewe uko na miaka ngapi?
15.
15. Hawa ndio nini mujahidina wa kukuja hapo mbele. Insha Allah Mungu ajalie mbaki katika dini mpaka mwisho insha Allah. Hussein, na wewe umesilimu lini?
Last year October.
Oktoba. Uliposilimu mnaishi na wazazi wako?
Ndio.
Wanasemaje?
Hakuna.
Hakuna chochote.
Ndio.
Na wanajua wewe ni Muislamu?
Ndio.
Unasoma ama umemaliza pia?
Nimemaliza.
Nyote mmemaliza pamoja 8. Na wewe?
Mimi ndo naingia 8.
Ndio unaingia 8. Na unajulikana ni Muislamu kabisa. Hii ni neema kubwa sana, mnakuwa Waislamu na wazazi hawana shida. Ina maana pia wale vijana wako hapa Waislamu kidogo wanakuwa na picha nzuri kwa Salahuddin. Ingekuwa kuna picha baya, basi hawa vijana wangekuwa wamepata matatizo sana nyumbani. Hii ni dalili kuonesha Uislamu uko na picha nzuri hii area, na tunaomba iwe hivyo, watu wazidi kuingia katika dini. Sasa Hussein, karibu sana katika Uislamu, na kama tulivyosema, nyinyi tutawaletea vitabu za sala na tutaleta zingine ambazo zitabaki hapa kwa sababu ya wale wengine watakuwa wakiingia, na kama nilivyosema Qur'ani tutaleta, na insha Allah tutatembea tena, pengine tukipata futari nyingine tutakuja tuongezee insha Allah, kwa sababu yote tunasema tunatafuta nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunatafuta malipo kwa Allah, hatutafuti malipo kwa wanadamu. Kwa hivyo tunashukuru sana na sijui kama kuna mtu ana swali la kutuuliza kabla sisi tuondoke. Naam.
Ustadh, nilikuwa nauliza, kuna ndugu yetu tulisilimika naye mwaka uliopita. Sasa ameteleza, amerudi kwa mambo ya dunia. Mpaka ukimuita Yusuf anakuambia yeye si Yusuf. Sasa inakuwa mtihani sana kwetu kumfikia, kumuongelesha. Tunaweza tumia njia gani kumuongelesha ili arudi kwa dini?
Sasa ikiwa mkijaribu kumuongelesha akubali na mkimuita akubali, huyo ningeomba next round nikija nitawataarifu tujue mahala yuko, tumwendee sisi tujaribu kuongea na yeye. Unajua ni kweli dunia ni mtihani, na mtu kama huyo unakuta hataki kuongeleshwa, anajua ukweli unamkula. So anajua ile akiongea na wewe you have the point, na ile kuzungumza wewe na yeye utamuathiri. So hataki hiyo, kwa sababu kile utakachozungumza na yeye anajua ni haki na anaelewa Uislamu ni haki. So ukiona mtu yani mtu hataki na hataki, Anajua kwamba lile jambo unamueleza litamuaffect. Ndio hiyo shida tu, na yeye anajilazimishia dunia, sio kwamba ameingia duniani kwa mambo ya dunia, anajilazimisha kuingia. Angekuwa ni dunia imemteka vizuri, angekuwa tayari hata kuongea na wewe, angekuwa na majibu ya maswali ambayo unaweza muuliza. Lakini sasa anajitega kwa sababu yeye mwenyewe hata hana majibu ya yale yamempeleka kule kwa ile dunia. Yeye mwenyewe dunia haielewi, amechanganyikiwa. So inshallah lakini vizuri hata mkipatana tu unamsalimia kwa uzuri, unamwambia na ukipata nafasi njoo pale kwetu, hivyo tu, haje salamu alaikum, hata kosa kujibu, mnapitana, unamwambia sisi bado tuko pale, wewe ukiwa na nafasi kuja tuzungumze zungumze. Utamkuta siku moja amefikiria mara umkute hapa. So pia kujaribu ni vizuri, tusimwachilie hivyo. Haya, nimeona mwingine hapa. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Hashim na nina swali.
Naam.
Tuseme kaa uko juu ya saumu na ukapata ugonjwa venye inakujaga tu, tuseme na unapaswa kumeza dawa, sasa itakuwaje?
Saumu, unajua katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiwekea wazi saumu. Ukiwa mgonjwa ama ukiwa safarini, unaambiwa fungua. Kwanza ugonjwa ambao lazima umeze dawa. Uislamu si mgumu. Si Allah hajatuwekea kutukalifisha. Uislamu ni rahisi. Unafungua, unatumia dawa kwanza, alafu utalipa hizo siku baada ya saumu. So dawa, isipokuwa sasa kuna hii ya shindano. Ya shindano maulama wanakubaliana kwamba unaweza funga maadamu sio shindano ya vitamin. Inakupatia nguvu ya chakula, yani unajua kuna zile za vitamin na nini. Ni ile dawa tu ya kutibu mwili, unaweza endelea na saumu yako ukiwa unaduga shindano. Lakini ya kumeza hapana, unafungua na haina matatizo yoyote, sio kwamba ni dhambi. Mwenyezi Mungu amepeana ruhusa. Na pia wale waliokuwa wakiuliza pia kuhusiana na jambo lingine la kutagua saumu ni ile kujitapikisha. Unang'ang'ana mpaka unajitapisha, hiyo pia inavuja saumu. Si ile kutapika ya kawaida. Unajua kuna ingine inaweza kuja ile haivuji, kuna ingine ya wewe mwenyewe una lazima utapike, hiyo inavuja saumu. So ugonjwa usijitese. Ukiwa ni mgonjwa ambaye huwezi funga, tumia dawa. Baada ya zile siku ambayo utahesabu zile ambazo umetumia dawa, baada ya saumu ya Ramadhani utafunga hizo siku kulipia. Na kulipia una mwaka mzima. Lakini huwa ni vizuri pengine kama utapona kabla ya Ramadhani kuisha, ikiisha ukikula Idi kufunga hapo, na hapo panafugago Shawwal, kufunga hapo inafungwa siku 6, unashikanisha hapo. Maana saumu nzuri ni ile unashikanisha, utatoboa. Ile ukianza kufunga unaweza bakiza siku 6 ambazo hukufunga, ikaja una mwaka mzima ya kufunga hiyo siku 6, lakini mwaka ukaisha bado uko na deni hata ya siku 4. Usione kama nyepesi. Saumu inakuwa nyepesi zaidi kwa sababu wakati kama huu maibilisi wamefungwa. Wewe niambie, kufunga wakati si wa Ramadhani inakuwa rahisi? Suna inakuwa mtihani. Unaweza funga alafu ikifika saa 8 hivi unaona kiunane, alafu vile unasikia ubao unajiduga kwa hoteli. Kwa sababu unasema si ni suna tu. Japokuwa suna ni muhimu kutekeleza, ni vizuri sana kwa sababu ina thawabu zake. Lakini kufunga suna sio kama kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Saa hii kado, hata kama huna imani, maana kuna mwingine utafunga kwa sababu Sheikh Salahuddin yako imefunga. Kuna wale ujidunga mara akakula madazi silwa, Anakuwa na wasiwasi mpaka wasiwasi. Hiyo chakula yenyewe ni mtihani. Kuingia ile hoteli amejificha, anatafuta kwanza, ni mtihani kutafuta hoteli yenyewe mahala utakula, kwa sababu unatafuta hoteli ambayo hakuna Muislamu allowed. Tunajua na vijana, unatafuta pale, unajua hapa siwezi kutana na kina Hussein hapa siwezi kutana, unajiduga hapo ndani, unachomewa chapati sirwa. Nakwambia hata ile kuikula unakula na wasiwasi, hata una amani. Na yule ambaye amejidugaduga haraka wakati wa kufungua, huyo ndiye huwa anajaa kuliko wote. Ukweli, na sio ya kujifanya, huwa yeye amewezwa, huwa amewezwa kuliko yule ambaye amefunga. So hii vya faradhi inakuwa ni nyepesi, lakini suna inakuwa ni mtihani. Lakini ukiwa utakuwa hujali, unadaiwa Ramadhani, ni vizuri katika Shawwal ulipe wakati huo, ndio mzuri, unalipa hizo siku za Shawwal kwa pamoja, ndio usikutane na mwaka mwingine tena ukiwa na deni. Itakuwa ni mtihani sasa, utakuwa wewe una deni kwa Mungu, kwa sababu Mungu anasema saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayo lipa. So kama hukufunga na ulibakisha deni, so uko na deni ya nani? Ya Mungu, ya Allah. Utaweza kumlipa Allah? Hauwezi kumlipa Allah. So afadhali tunamalizana malizana nayo tu hapa hapa. So ugonjwa usikuzuie kufugua. Ugonjwa maadamu ni ugonjwa wa ukweli. Unajua kuna wengine ndugu zetu ambao ikifika Ramadhani ndio maradhi yanazidi. Utamkuta ako na dawa za sukari, za presha, sijui za nini, zote. Na huyu mtu ambaye yuko yuameza hizi madawa, ukimwangalia saa 9 anakata gati. Huyo mtu angefunga? Anacheza bana, tunacheza na dini. Tunawaona, tunajiona, tunatembea, tunajijua Waislamu. Unakuta ukijua tu ni Ramadhani uko paka na barua za hospitali. Ni kama Waislamu ndio wanakuandikiaga ile ibada. Mungu ndiye anajua kama we ni mgonjwa kweli ama si mgonjwa, lakini una lazima unatembea paka na makaratasi ya hospitali. Nasema mimi ni mgonjwa, nani kakuuliza? Hii ni ibada yako na Mungu. Anayefaa kujua kama umefunga ama hujafunga ni nani? Ni Allah. Sasa kwa nini utuletee makaratasi? Sisi tu hakuna mahala tutasimama na wewe siku ya kiyama tukikuuliza kwa nini hukufunga. Waislamu tuko vile, tuko mtihani, tuko magrupu tofauti tofauti. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na ibada zake, tuwe tumeshikana na ile saumu vizuri, tufunge vile inavyotakana, tupate baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupate kusamehewa katika kumi la maghfira, tupate kurehemewa katika kumi la rahma, na tupate kuepushwa na moto wa Jahannam katika kumi la itku minanal, la kuepushwa na moto wa Jahannam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walioko katika ghetto, yani area yoyote tukienda utasema tunaishi hapo. Sasa hii nikiingia Jenga utasema naishi Jenga, najulikana. Wewe unanijua Kayaba, lakini tukienda Jenga utakuta ni kama naishi hapo. Tukienda Githu hivyo hivyo. Lakini yote ni ile kujaribu kuexpand mambo ya Mwenyezi Mungu, sio kitu kingine. Kijana, naam, hata sisi tunaondoka. Kijana, ujambo?
Nzuri.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kijana, unaitwa nani?
Leon Cruz.
Eh?
Leon Cruz.
Leon Cruz. Umekuwa Muislamu lini?
Januari.
Januari. Nimesikia huyu kijana mnayemuona hapa amekuwa Muislamu kwa kufuata mjobake. Yaani mjobake amekuwa ni ndiye amesilimu, alafu kijana akaamua mimi sasa takuwa naenda msikiti na mjomba yangu. Nimeambiwa hakupata jina. Sijui Ustadh Saidi mchagulie kijana jina.
Unataka gani Muhammad na Ramadhani, unataka jina gani?
Muhammad.
Muhammad, takbir. Kwa hivyo kijana anaitwa Muhammad, ni kijana ambaye anafuatana na mjombake. Tumuombee Mwenyezi Mungu ajalie ashikamane na dini, awe ni katika maulama wa dini hapa inshallah. Amin, amin. Shukran sana, karibu sana. Aye.